Miongoni mwa fitna ndugu zangu ni fitna za mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Mali ni fitna, kwa maana mtu ambaye ataitafuta mali kwa misingi isiyokuwa ya kisheria imemtia katika fitna. Anaweza kufikia hata kukufuru kuitafuta mali. Kuna watu wamekufuru, wamertadi kwa sababu wataka hela, au amtaka mume kwa sababu mume huyo ana mali, kwa hiyo amertadi, au amtaka mwanamke kwa sababu mwanamke ana mali. Kuna vijana ndugu zetu kabisa, tena wadamu, ndugu zetu wazungumza lugha yetu, lakini kenda zake Itali kapata mwanamke wa Kiitali kartadi. Wengine unaona wama wanafuga fuga rasta, lengo tu apate mwanamke wa kizungu. Yaani kuna watu akili zao wao ataka apate mwanamke wa kizungu tu apate kwenda nje azamie meli. Na hawa ni vijana wengi wasiotaka kazi, kwa kazi yao kuvizia watalii wako, kenda mule Zanzibar Zanzibar wako, Mombasa Mombasa, visiwani wako, kazi yao watakaeke matredi na nini hivi ajichore chore ili akitokea mwanamke wa kizungu ampende. Hataki kazi. Na kwa wengi hawana kazi. Kwani kuna maisha gani huko Ulaya? Si maisha ya dhiki tu. Watu wana maisha ya dhiki tu. Haya ni maisha tunaishi, maisha ya starehe haya. Waishi wezao wa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watoka wanakula nyama choma una hivi. Huko watu wadaiwa mpaka mtoto anakodi. Watu wana maisha ya dhiki, lakini mtu atakayeenda Ulaya tu. Kwa watu wamertadi wengine kwa sababu ya mali, kutafuta mali. Mali ni fitna. Mali zatafutwa kwa njia mbalimbali za kamari. Vijana hawana kazi, wana mikeka tu sasa hivi na kubashiri basi. Kamari imeonekana kama vile sio haramu, jambo la kawaida. Watu wacheza kwa njia za simu, njia za redio na kadha. Haya, tuma message, umeshinda draw hii. Hii zote ni kamari. Watu watafuta mali kwa njia za kamari. Watu watafuta mali kwa njia za riba. Riba ni haramu na ina maelezo mengi inda ahli alilm. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah anafuta baraka katika riba. Allah anazilea sadaqa. Milango ya kusaidiana, kwa maana kukopeshana katika Uislamu, kukopesha ni mlango wa ihsan. Sijitie hodari mimi ile laki yangu ingekuwa kwangu na ingeizalisha wajuaje, je ingepotea? Wewe unapomkopesha mtu, jua Uislamu mambo ya qard ya kukopeshana ni mlango wa ihsan. Waweza kopesha, uwezi acha. Ukimwambia mtu chukua hichi utamrudishia kwa ziada, ni riba. Wanawake wanapata shida na vikoba, watu wananyang'anywa mazulia yao, wananyang'anywa masofa, wanachukuliwa vitanda, wengine wakimbia miji kwa mikopo. Hakuna baraka katika mikopo. Mali zimewafitinisha. Mmeingia katika jambo ambalo mtu kama hakuacha kula riba, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita na Allah na mtume. Milango ya riba, watu wanaoshughulika na riba wametangaza vita na Allah na mtume. Utaviwezapi vita vya Allah na mtume wewe? Hebu tizameni watu wa mikopo ya riba, mara nyumba imenadiwa na NMB, mara leo kuna mnada gorofa lauzwa, mara leo fuso limebwa mnada, mara mtu naye kachanganyikiwa, mara kazimia, mara kafa. Watu wangapi wamekufa kwa kuchukua mikopo kwenda kwenye benki, ataka utajiri wa haraka. Waislamu sisi tuna miongozo ya uchumi. Mali ni fitna, zisitutie katika milango ya batili. Miongoni mwa fitna ni fitna ya wanawake. Hii ni fitna adhima kwa wanaume. Mtume anasema taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu, fitna hiyo ina madhara, itawadhuru zaidi wanaume kama fitna ya nini? Ya wanawake. Fitna ya wanawake inahitaji muhadhara, sio wa siku moja. Fitna kubwa sana, awe ni mke, Awe ni mama, awe ni dada, huwe ni mwanamke. Wanawake wana fitna kubwa. Nani katika sisi amesalimika na fitna za wanawake? Hasa katika wakati tunaoishi. Wanawake wametolewa majumbani. Allah anasema waqarna fi buyutikunna, wanawake kaeni tulizaneni katika majumba yenu. Lakini leo zimekuja kampeni mbalimbali hasa kutoka nchi za kimagharibi, tahriru almar'a, kumwacha huru mwanamke. Mwanamke amedhalilishwa, mwanamke amenyanyaswa, mwanamke anaweza akiwezeshwa. Mpaka ni topics ambazo zimeingizwa katika mashule. Kuna topics maalumu, empowering of women au women empowerment, watu wanasomeshwa, au sio? 50 by 50, mwanamke anaweza. Angalia fitna ya wanawake leo. Miaka 40 nyuma mwanamke alikuwa sokoni Hindi. Uongo kweli? Masoko kwa wanaume. Wazee wetu wanakwenda masokoni. Leo wanawapokea wanaume masokoni ni wanawake. Na hakuna mwanamke ambaye yuko sokoni pia hakujiweka vizuri. Kwenye hoteli kajiweka vizuri, sokoni kajiweka vizuri. Weza ukenda ukanunua magimbi na ukamnunua na yeye. Watu wamefitinika. Watu wamefitinika makazini, mabosi watembea na masekretari. Sekretari aweza kuwa ni mke wa mtu, bosi hajali. Watu wangapi ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya makazi? Ikhtilat, mchanganyiko baina rijali wan nisa. Watu wangapi wamepitiwa mimba mashuleni, walimu wamejaza mimba wanafunzi. Wanafunzi pia wengine nao waweza kuwa wakapendwa pia na walimu, wakamjaza mwalimu mimba. Wanasoma upande mmoja tu. Mwalimu mkuu aweza tembea na staff mwenzie, afisa elimu ndo anopanga kazi, bwana mimi nitakupeleka kijijini, kwa hiyo utakwenda kule Karatu kule ndani. Sasa bosi mimi afisa kule ataka mjini Arusha. Sasa inabidi uwashe tochi. Fitna ya wanawake ni kubwa, na nyie mnajua. Ukikaa nyumba ya kupanga utapata fitna za wanawake. Wanawake wamekuwa ni fitna. Boda boda wamefitinika na wanawake. Hii ni fitna kubwa sana. Na Mtume afikia kusema fattaqu dunya wattaqu nisa. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa. Ogopeni dunia, waogopeni wanawake. Fitna ya kwanza ya Bani Israili, wana wa Israeli, fitna yao ya kwanza imetokana na nani? Na wanawake. Kuna maelezo mengi, tujitahadhari wazee. Kuna watu hawaoi, wako tu wajiandaa tu, lakini kafitinika, ana mwanamke azini naye, ana mwanamke achati naye, ana mwanamke amtumia utupu wake, watu watumia na mapicha ya uchi kwenye masimu, yupo tu kijana ajiandaa, asema. Yani kama Allah hapa afunua hapa, kama afunua hizi nyoyo alafu atuonyesha matendo yetu hapa, tuweza kimbiana na hizo simu hizo. Sababu katika fitna nyingine ni hizi simu za smartphone, zimewafitinisha sana watu. Mtu anasema tu anajipanga, mpaka lini? Kama nafasi yako ni hiyo, tafuta mwenzio baba. Maana kuna wengine wana upumbavu, wajua ustazi, hakuna mke wa Kiarabu huko. Eti mtu akupigia simu kwa vile mimi naishi Pangani, sikia ustazi, samahani bwana, mimi nilikuwa natafuta mke, haya. Lakini sita sita sema nataka Mwarabu. Sasa kuna mmoja akamuuliza, kwani wewe Mwarabu? Anambia ushanipa kazi. Kikuwa Mwarabu kidogo ningekubishia hodi. Lakini sio wewe, sio Mwarabu. Nataka Mwarabu. Kama Waarabu wao wangekuwepo kuwa mimi pia ningeoa mimi mwalimu wako anaambia. Tafuta tu baba.
Tulikuwa tuna maneno yetu yenyewe ya sijui tusemeje, maneno yetu ya kupumbaa pumbaa saa nyingine. Tafuta tu mwansadala mwenzio uoe. Nini bwana? Kuna bwana mmoja alisema maneno mabaya, lakini alikuwa kama vile anafanya ribbon. Anambia mwanae, mwanangu, punda mpanda punda, punda hapandi farasi. Umeelewa? Kila anapokwenda akataliwa, kijana ataka Mwarabu. Na kazi ya kuchora mwanamke kwenye magazeti, mimi nitaka hivi, ale hivi, achora tu kwenye huo. Mwisho ambia baba, utanisumbua baba, punda mpanda punda. Sasa humu kuna watu wamefitinika, wanafitinika, lakini eti ajipanga atafuta Mwarabu. Ukenda ukiingia mahari milioni 2-3 unazo. Sasa ndo mtu ahangaika tu. Atafuta Mwarabu wa bure, mara atakende Pemba, mara atakende Mafia, mara wa Tabora wapo kule walimalima. Hangaika tu. Ya akhi, utafitinika na wanawake. Wanawake wamejaa tele. Tafuta mwanamke ujistiri. Baadhi salafu wanasema mtu bado siku mbili, kuna moja ya salaf tena katika masaa bado siku mbili kufa, anasema leo ningelikuwa na uwezo wa kuoa ningeoa ili nisifitinike na mwanamke mimi. Ni mmekaa mhangaika tu, najipanga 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 mpaka lini? Huku unafitinika na wanawake. Kama mke mmoja unaona mipango haiendi vizuri, ongeza. Umepewa fursa 4 yote kuweza kuhimili au kuweza kutafuta njia na kustirika na hizi fitna za wanawake. Fitna ndugu zangu ziko nyingi, fitna za miziki. Umma umefitiniwa na mziki na wanamiziki. Hebu tizameni wanamuziki hao. Mziki ni haram kwa ijmaa. Na huu mziki ambao wanaochuoni uliharamisha haukufikia kiwango hichi. Ulikuwa ni ile miziki tu mtu anaumba kukata sauti huku marimba wanapiga marimba, ndo alqadhibi zile marimba marimba tu, miziki ya kizamani, yani nyimbo tu wanaimba na marimba na nai, miziki ya kizamani. Leo imedevelop, imekuwa advanced, magita ya kisasa, mabendi hivi, watu wacheza uchi, wanawake wanacheza na kukatika, wanaume nao pia katika viuno. Yani kuna wanaume katika hii miziki nao pia wakatika, waimbaji mziki wote wakatika. Na haya ni matendo ya kishoga. Hatuogopi sisi raqs, kucheza mwanaume kukatika ni michezo ya kike, ni michezo ya kike, ni ushoga, ni uhalifi. Na hawa wameeleza salaf, wametaja salaf wakati huo kama tulikuwa tukiwazingatia hawa watu wanacheza cheza na kuimba, hawa ni mahanithi. Sasa leo wanamuziki, angalia walivyotajwa katika sheria yetu, na ndio uhalisia kwa watu wenye akili. Tazameni wanamuziki wanasuka, mwanaume kasuka. Wataka nini wewe mwanaume umesuka? Nawe wataka uletewe posa. Mambo ya kusuka ni mambo ya wanawake. Ndio maana mwanamke nywele zake kunyoa haramu. Haya mambo hatuchekeshi, tunajua kuna watu yanawaudhi, lakini sisi tuna haki na uhuru wa kusema. Na wamepoteza ndugu zetu na wamepoteza watoto wetu. Wanamuziki wamekuwa na nafasi kubwa ya kupoteza kizazi hichi. Alafu eti wamepewa, yani inqalabatil mawazin, eti wanaitwa vioo vya nini? Vioo vya jamii. Kioo cha jamii kimesuka, mwanaume amesuka, mwanaume amevaa cheni, mwanaume ametoga sikio, mwanaume amevaa herini. Huyu ni kioo cha jamii. Mnataka yani mna akili gani nyinyi? Tazameni fitna ya muziki. Ukipanda mabasi muziki, ukienda hoteli muziki, ukienda huku muziki. Wanacheza uchi, wanawake wanacheza uchi, wananengua, watoto wanatazama, watu wanatazama. Wanamuziki wote kwa 90% na kitu, wote matendo yao ni ya kishoga, wote matendo yao wanajifananisha na wanawake, ima wana raks, wanavaa macheni, wanatoboa masikio, wengine nywele pia anatia rangi. Mtu kasuka na rangi za nywele, wewe unataka nini wewe?
Mtoto wa kiume umesuka nywele, umetoboa sikio, umevaa cheni, wataka nini? Na huku suruali imekubana makalioni. Sasa ndio umetuletea ushoga katika mujitamaa. Fitna ya mziki ni kubwa sana, na yatakiwa tuipige vita. Ni haramu watu kununua haya ma CD ya mziki, ni haramu mtu kukodisha mlango wako, mtu anauza ma CD ya mziki. Haramu haya mambo. Kwa nini hawa watu wanapata chati? Kwa sababu jamii ya Kiislamu hasa bilkhusus imefitinika na mziki na wanamziki. Mpaka watoto majina pia watakujipa majina ya wanamziki. Wanamziki watazameni walivyokuwa wazinifu, uzinifu wao wazi. Huyu kamuhonga mwanamke gari, yule kafanya hivi, wanatolewa wazi. Yani zinaa yatangazwa wazi na upumbavu wazi kabisa. Wanakwenda zao tu waandishi wa habari wanakuja, anaeleza hivi na hivi na hivi, kamtia mimba yule, sasa hivi ana mwanamke huyu, sasa hivi kamwacha, kachukua yule. Lakini hawa eti pia naye afikia wakati aje kwenye msikiti atoa sadaka na kuna shehe apokea. Wapi bwana? Ona mmeharibu dini. Hawa ni watu wa kunyanyapaliwa katika mujitamaa, ni watu wa kutengwa katika mujitamaa, ni watu wameharibu vizazi. Fitna ndugu zanguni ziko nyingi sana. Fitna za mpira wa miguu, nisiache fitna hii kuitaja, najua pia imewaathiri watu. Mpira wa miguu umekuwa ni fitna kubwa. Nitamalizia na hii, muda umekwenda sana. Bilkhususi mimi nishatoa mada kuhusu mpira na uharamu wake. Mpira sio haramu kama watu wataikimbiza tu ile ngozi, kwa sababu hakuna sharti kwamba ukikimbiza ngozi ile uvae kibukta. Sharti ikaeka nani? Kwamba hii ngozi ili ukimbize vizuri uipatie uvae kibukta, mapaja yako yaonekane. Aliweka sharti hii nani? Hasi mambo yametungwa tu na makafiri. Sababu mpira ukuanza huku. Historia tumezitaja, ulikuanza mpira kwa wakeka masharti yao, sijui huu mpira wapigwa kwa mguu, ukiugusa mkono faulu. Na faulu hiyo iko kuna eneo fulani ni penalty, au sio? Lakini wale wawili wale magolikipa wale waweza kucheza kwa mguu na nini na mikono. Ni wenyewe tu wameamua mipango hiyo kuiweka. Kwa mpira waweza chezwa bila ya kufuata nidhamu ambazo za khalifiana na dini. Kuna mengine ni ya kawaida tu, labda na idadi ili watu kusiwe na vurugu, lakini watu waweza kucheza wakachunga time. Na mpira sio uadui, ni furaha. Usicheze kwa sura ya uadui, utabakia kuwa ni mubaha kwa baadhi ya kauli za ahli ilm. Haya nimeeleza. Kwa vijana kama hivi madrasa wenyewe siku Alhamisi na Ijumaa wana mpira wao, wamevaa nguo zao za kawaida, wamejistiri, wako sehemu wanafurahika, si kwa uadui. So mpige rafu huyo asiende. Yaani kwa nini umkate mtu? Sababu kumpiga mtu buti dhambi au sio dhambi? Au yafaa? Yaani kifano mimi nije tu nikupige teke kwenye mguu, yafaa? Sasa kwa nini kule umpige buti? Eti kwa vile ile ngozi itakwenda kuingia pale. Kwa ili za hii ngozi asiingize, ngoja nimkate. Sasa ndo nini sasa? Mkatengeneza uadui, watu waweza kupigana. Sasa mpira ukija katika hali hii ni haramu, bali mpira ukaingia zawadi kwamba mshindi apewa hiki, hiyo ni kamari. Kwa hii mipira inayochezwa humu, tuwaambie Waislamu, Yanga na Simba, Coast Sports, Mbeya City na kadha, Mbeya Kwanza, hii mipira wanaocheza hii ligi kuu, kuna ligi za wanawake, hizi ni kamari, ni haramu. Msishabikie kamari, ile ni michezo ya kamari. Bali sasa hivi jezi kama za Yanga na Simba kuna Sport Pesa, Simba si kuna beti nini imetoka sasa hivi jezi mpya. Ni kamari. Waislamu mnatangaza kamari kwa kuvaa jezi.
Fitna ya mpira imewapeleka huko, haikubakia ile ngozi tu, imewatia katika baghadha, chuki na uadui na uhizbia. Huyu Yanga, huyu Simba, huyu amtukana yule, huyu kapigwa faini, huyu kadha. Ngozi imewapelekea watu kufanyia na uadui. Ngozi tu imetiwa upepo, imewapelekea watu uadui. Watu wanafanya shirki kupitia ngozi hiyo, watu wanapigana, watu wanabughudhiana, watu wanakwenda uchi, watu hawaswali. Yani kimfano juzi kwenye Simba Day na Yanga Day, au sio? Sisi hatuachi kusema kana watu Yanga na Simba nao mtageuka mahawari pia, mtuwinde mtuue, basi sisi tutalindwa na Allah tu, wala hatuna walinzi sisi. Lakini niambieni, toka tamasha lilivyoanza wale watu waliswali wapi? Wakati zile mechi za chezwa, wengine labda si Waislamu, wale Waislamu mule walicheza waliswali wapi? Na matamasha yote sasa kuna wanamziki wanakuja wanatumbuiza kwa Waislamu wamekaa sasa kwa sababu ya ile ngozi tu na mziki, sasa wameona ni sawa, huku watu waswali, wao wapo kwenye mziki, adhana zaadhiniwa, wao wapo kwenye mambo ya ovyo kipuzi. Waislamu wamefikishwa hapo kwa sababu ya ngozi iliyotiwa upepo. Fitna au sio fitna? Anasema tu bwana, lakini nini sasa? Sisi kama kuna wapenzi wa mipira wako tayari kuutetea, sisi tuko tayari kufanya mjadala nao, tuko tayari. Lakini huu mpira ni haramu, na wale wanaocheza wanafanya haramu, na jezi wanazivaa wanatangaza kamari wengine, sababu sio timu zote. Na Waislamu wanashiriki, na tutasema sio bwana kazi akipata nini asema, tutasema wewe teseka. Kwa fitna ya mpira ni kubwa, na mpira una madhara mingi katika mujtamaa. Yani Muislamu, watu wamepigana, watu wanaswali kwenye vita. Ile jihadi kuna swala ya hofu vitani. Leo mtu anaacha swala kwa sababu ya mpira. Nataka nimuulize kama kuna mchezaji ana dini sana anacheza mpira, kama kuna mchezaji Muislamu ana dini sana, nimuulize swali. Au mnaunga? Ikiwa mechi inachezwa magharibi, wewe unaunga magharibi naisha? Mnaswalia wapi? Vyumba vya kubadilisha nguo, si ndio? Alafu wadhamini wa timu kubwa hizi ukiwatazama kwa asilimia kubwa ni Waislamu. Wanachukua mali zao, dini inahitaji. Uislamu unahitaji Waislamu wasaidie dini iende mbele. Misikiti inahitaji gharama, mashehe wanahitaji, madaris zinahitaji. Uislamu unahitaji makatibu islamia. Uislamu una haja mtu achukua bilioni za hela eti anaziweka anadhamini ligi au azamini timu. Unadhamini ngozi. Wewe una akili salama? Kama ni biashara basi biashara ni hii, hakuna biashara za halali. Hii ni biashara ya haramu, sababu wengine wanawekeza wanajua watapata zarudi zile, lakini hiyo ni biashara ya haramu. Alwala walbara hakuna. Mtu Muislamu anaizamini timu, ndani yake kuna Waislamu, wasiokuwa Waislamu, watu wale wamesuka, wale wenye viduku, wale hawaswali, wale wakiingia uwanjani kwanza wanaanza na utatu. Lakini umemnunua, wamdhamini, wamlisha, wampa mshahara. Huku kuna walimu wanasomesha dini, mishahara hawana. Wewe utakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wengine wasema mbona wengine wanadhamini kuna msikiti kajenga. Kwa hiyo huo ndo unatosha au ndo unahalalisha kuwadhamini watu makufara, kutoa hela zake kwenye ngozi ile. Acheni mambo, hasa watu wa Dar es Salaam wameathirika sana na mpira. Wengine wanaweka nadhiri za kutoka kwenye Uislamu, wengine hivi nitakwenda uchi mimi. Mpira mbona umewafikisha mbali sana fitna hii? Kitu gani hichi? Lakini mimi nimesema Wakati natoa muhadhara kuhusu mpira, hizi ni katika mikakati ya Kiyahudi. Ukisoma katika protocol za Kijews za hao Mayahudi, wameeka watawashughulisha watu kwa michezo mbalimbali. Ndio maana unaona michezo ni mingi. Wakuta mchezo eti pikipiki yapanda juu ya mlima, mlima uko hivi, mtu anapanda na pikipiki tu kwenye makongoro, yuko tayari avunjike mguu, lakini atafuta hela. Mara kuna mchezo sio kurusha tufe, mara kuna mchezo wa kula, eti yani kuna mashindano pia ya kula ubwabwa au mashindano ya kunywa soda. Washughulisha watu, wao wanafanya mambo wanayoyataka. Kwa ndugu zanguni, fitna ni nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi niliyoisoma anasema badiru bil a'mal fitanan qita'i al-layli mudhlim. Kwa sisi tutazikabili fitna hizi kwa amali njema, na al-a'malu saliha haiwezi kuja ila itakaposuhubiana na nini? Na al-ilmu an-nafi' huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida aw walau kariha al-mushrikun. Allah amempa mtume ilmu nafi' na akampa na al-amalu salih ili huu Uislamu uwe juu. Uislamu sisi wenyewe ndio tumeudhorotesha Waislamu kwa kuacha al-ilmu nafi ambao ndio mwongozo ambao ndio alikuwa mtume wetu ili dini yetu ipate nini? Kudhihiri. Ndio maana dawa yetu ya Ahli Sunna sisi twahimiza elimu. Sisi hatujengi misikiti vigenge tu au vioski. Kwamba misikiti ni sehemu ya kutafuta riziki. Sisi misikiti yetu yaimarishwa kwa durusi. Ndio mtu mwingine, sasa pale msikiti huko mbali, wao wajenga msikiti, misikiti yenu kwani mwaturuhusu? Kama mko tayari kesho tuje tutoe muhadhara. Au tupeni vipindi tusomeshe. Mko tayari kesho tujisomeshe hapo? Usulu thalatha. Qibla tena. Mko tayari watu waje wasomeshe vitabu vya aqida? Mko tayari? Sasa hamko tayari. Sasa kwani tusijenge misikiti yetu? Misikiti yetu tunaona haina mipango tu, kamati nyingi na nini, kuna kamati ya mpito. Nilikwenda pale Mwanza eti ukuta kamati ya ofisi ya kamati ya mpito. Msikiti nao pia unahitaji mambo yote haya. Lakini watu wana mipango. Misikiti ina shule, misikiti ina maduka, imezungukwa na fremu. Na fremu zote hizo na mipango iliyopo, lakini misikiti haina nini? Haina durusi. Kwa sisi tuwekeza katika ilmu, sababu tunajua hakuna al-amalu salih bila nini? Bila ilmi nafi'. Elimu yenye manufaa ndio yazalisha al-amalu ish? As-salih. Kwa sababu utaifanya amal kwa mafunzo sahihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tupo katika wakati mgumu. Fitna ni nyingi, hatuwezi kuzitaja tukazimaliza katika makamu hii, lakini ni wajibu wetu, ni wajibu wetu sisi kuzidiriki, kuzizuia, kupambana na hizi fitna kwa kukaa chini tukasoma dini yetu, tukazielewa fitna mbalimbali. Fitna kwa sampuli zake kuu mbili kama wanavyosema ahlul ilm, fitna ya shubuhat na fitna ya nini? Ya shahawat. Hayo yote ndio yataja kwa fitna zote zaanguka katika mambo makuu hayo. Na fitna ya shubuhat dawa yake ni nini? Ni al-ilm wal-yaqin. Na fitna ya shahawati na maasi yote dawa yake ni al-iman was-sabr. Hivi ndio wanavyoeleza ahlul ilm, na wanastadili na kauli yake Allah, kauli yake waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Tuliwajalia kwa wao ni aimma yahduna biamrina, lakini lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Sabr, subra katika kuacha Maasiya, shahawati zote, mali, wanawake, hivi vyeo, hawa hizi, ukasubiri, hii ni haramu, siwezi kula riba, siwezi kwenda kufanya kazi katika benki ya riba sababu ni haramu. So kwa jana umesoma tu accounts, umesoma hivi, sijui hivi, procurement, juu vitu gani, kwa wajiingilia tu, wachunga Muislamu. Subra, japokuwa maisha magumu, inawezekana huna mahari, inawezekana kula yako kusumbua, wewe fanya subra kwa sababu imani imekufikisha hapa. Fanya subra mpaka unapata kazi. Muombe Allah. Allah ndo anatoa riziki, utakuja kupata kazi wewe bora. Shubha nyingine za shahawati zote ukitazama za shubahati unazikabili kwa ilmu. Mtu akileta shubha yoyote wewe una ilmu. Allah anasemaje? Wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Wala yatunaka bimathalin, hawakujii wewe kwa shubha yoyote, illa ji'naka bilhaqqi, isipokuwa sisi tunakujia wewe na haki, wa ahsana tafsira, na maelezo yaliyokuwa mazuri kwa hiyo shubha. Tumeelewa? Kwa hiyo wewe utaweza kumsikiza mtu Shia, ukimsikiza au ukimwona mtu, hatusemi umsikize, ukimsikia sema hamna kitu. Moja, mbili, tatu, hamna kitu. Na ndio maana maulama wanatuwekea mpaka yani ujanja. Kuna majawabu ni mujmal na kuna majawabu nini mufassal katika shubuhat. Sasa mtu kikaa katika durusu unajua huyu atanitatiza, huyu ataka shekhe, huyu hizi shubha zake sijui wao hapa hii maa, huyu ataka shekhe. Shekhe ndo atakwenda naye na majawabu mufassal, lakini jawabu mujmal general ni hili. Sio kwa ima bwana alikuwa anawaambia watu, mimi naomba tujadiliane katika mambo haya. Ambia mimi sina shaka na dini yangu bwana. Yaani mimi niliposhika na yakini sina shaka, mtafute mwenye shaka ujadiliane naye. Huyo enda zako. Si jawabu mujmal general tu. Yaani wewe ambia mtu amie salafi, na kwa kusikiliza kwangu na yakini alonipa Mola wangu, manhaji salafi ndio haki. Na sina muda wa kujadili nayo kwa sababu mimi sina shaka. Kujadili maana labda nina shaka waweza kunipa kitu labda kidogo ukaniconvince. Mimi sina shaka, wewe nenda baba. Katafute huko. Nenda sokoni ukaangalie kutafuta wenye shaka ujadiliane nao. Hii ni jawabu mujmal walikuwa nalo pia salafu. Au sio? Hayo utayapata kwenye nini? Durus. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema ajabu kwa mtu muwahid alafu hana silaha ya elimu. Yaani mtu wa sunna, mtu wa tauhidi, alafu eti yuko mbali na silaha ya nini? Ya elimu, kwa sababu watu wa haki wana nini? Maadui. Na akaileta kauli yake Allah, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafaa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kama nabii alikuwa na maadui katika watu waovu, wafuasi wa manabii pia wana nini? Wana maadui. Kwa wewe silaha ya kupambana na maadui hao ni nini? Ni ilmu. Sasa kuna ilmu watu wengine wa mashekhe, lakini kuna ile zile elimu tu kwamba hii ni misingi basic, huwezi kunisumbua. Naktafi bihadha, tuishie hapa. Kesho tutakuwa na yale mambo yetu. Sasa mnajua kuna watu wapenda mada zile za kesho, manhajia zile ni mada manhajia, mada za rudud, au sio? Kesho insha Allah taala idha arada Allah. Naktafi bihadha, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu.